Nawakaribisha tena katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana ndugu zangu, dada zangu, watoto wangu wa kiroho wote, tunapoenda kushiriki neno hili ambalo Mungu amenipatia katika siku ya leo. Nataka kwenda kuzungumza kuhusu how to live with wicked people. How to live with wicked people, ama jinsi ya kukaa na watu waovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata Yesu mwenyewe hapa duniani wakati alipokuwa alikaa na watu waovu na alijua jinsi ya kukaa na watu waovu. Alikaa na Yuda mpaka akamwamini kabisa, akampatia utreasurer, lakini alijua from the word go ya kwamba Yuda atakuja kunisaliti siku moja. Na siku moja Yesu akaambia wanafunzi wake katika kitabu kile cha Matthew chapter number 10 verse 16, kaambia kwamba ninawatuma kama kondoo kati ya umbwa mwitu. Alafu akawaambia kwamba iweni na busara kama nyoka na kuwa iweni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama hua. Hua ni ile njiwa. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Unajua nyoka iko very sensitive sana. Huwezi kutana na nyoka barabarani ikikwambia inakuja kukuuma, lakini inatumia wisdom, inajificha mahali, inakomaa vizuri. Sasa ndio inakutana na mtu inakuja inamuuma. Na unaona ya kwamba njiwa ni ile ndege ambayo imetulia kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. So tumetumwa katika watu ambao sio watu wazuri. Yeyote mwenye atasikiza hili somo, na imani ya kwamba wale watu ambao uko karibu na wao maybe ni watu waovu kabisa, na unashindwa hao watu utakaa na wao namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua baraka mingi ziko katika mikono ya watu waovu. Haleluya! Hata maandiko inasema ya kwamba katika Isaiah chapter number 45 verse 3 ya kwamba nitakupa hazina za gizani, alafu kisha nitakupa mali zilizofichwa kwa siri. Hazina za gizani inamaanisha zimesimamiwa, giza inamaanisha kwamba imesimamiwa na watu waovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu waovu ndio wako na baraka mingi sana, lakini ukikosa kujua jinsi ya kukaa na hao watu unaweza poteza baraka mingi sana katika maisha yako. Isaya 65, Isaya chapter number 60 verse 5, sorry. Isaya 60 mstari wa 5. Biblia inasema ya kwamba nitakupa mali ya mataifa. Yaani utakula mali ya mataifa, na mataifa ni wale watu ambao hawamjui Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. How to live with the wicked people. Wicked people anaweza kuwa is your boss. Uliza wale wasichana kwa Saudi Arabia. Angalia hapa Kenya, ukienda Eastleigh, na sijasema kwamba wale wa Eastleigh ni wicked people, hapana. Yaani matajiri wengi sana ni watu